Leo ninakuja kukuongelesha wakati gani unatakiwa kukaa kimya, wakati gani unatakiwa kunyamaza, wakati gani hautakiwi kuongea. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba unatakiwa uongee wakati ambapo umepima ya kwamba maneno yako yana nguvu kuliko ukimya. Yaani maneno ukiyaongea wakati ambapo haukutakiwa kuongea unakuwa umekosea. Maneno ukiyaongea kwenye mazingira ambayo hayakutakiwa unakuwa umekosea. Ndio maana unatakiwa ujue muda wa kuongea na muda wa kukaa kimya. Biblia kunasema waziwazi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, unashuka hapo unasema kila jambo na wakati wake. Kuna muda wa kuongea na kuna muda wa kunyamaza, kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kulia. Kila kitu kina muda wake. Sasa leo nitakuambia muda wa kukaa kimya, muda wa kutokuongea. Niko nakufundisha saikolojia ambayo inaweza kukusaidia kutunza personality yako, kutunza heshima yako, kutunza nafasi yako, kubaki kwenye standard yako. Kuna muda wa kuongea na kuna muda wa kukaa kimya. Katika hii dunia ya maneno mengi sana, kila mtu anataka aongee, kila mtu anataka asikike. Ni wale wenye nguvu, ni wale washindi ndio wanajua muda wa kuongea na muda wa kukaa kimya. Zaidi sana ni wale wenye nguvu zaidi ndio wanajua kukaa kimya, hata wakati ambao walitakiwa kuongea, hata wakati ambao walikuwa na maneno ya kuongea. Watu wenye nguvu, watu ambao wana personality kubwa, wanajua kukaa kimya. Sasa naenda kukuambia pointi kadhaa ambazo ni muda wa wewe kutokuongea, muda wa wewe kukaa kimya. Wakati gani unatakiwa kukaa kimya? Namba 1, unatakiwa kukaa kimya wakati mtu anafanya kitu ili aone reaction yako. Mtu anaongea maneno, mtu anatenda kitu, mtu anafanya vitu, yani sio kwa lengo kwamba yeye anafanya tu sababu anajisikia kufanya, lakini amefanya kitu sababu anataka aone wewe namna ambavyo utarudisha kwa yale ambayo yeye anafanya. Sikia nikwambie, ukiona mtu iko nafanya vitu kwa ajili ya kukutafuta wewe, kwa ajili ya ili wewe uongee, wewe unatakiwa uwe na hekima kubwa sana, uwe na spirit kubwa sana, uwe mtu uone mbali sana na uweze kukaa kimya. Unajua, kuna mtu anaweza jifanya kwamba iko na kushauri, kuna mtu anaweza jifanya kwamba iko naongea na watu wengine, kumbe iko naongea ili wewe anakutafuta katikati yale ambayo anafanya, sio kwamba anavizia wale watu wengine. Ataongea majina ya watu, atafanya vitu kwa ajili ya kuonyesha kwamba hakujali wewe, lakini kiukweli ni kwamba anatafuta yale ambayo utafanya. Wakati mtu anafanya kitu kwa ajili ya kuprovoke, kwa ajili ya kusubiria kile ambacho utafanya, kwa ajili ya kutafuta reaction yako, wewe cha kufanya ni kukaa kimya. Ukiwa kwenye hasira, umesikia kwamba moyo wako umeumia, na kusii sana, jitahidi kabisa kuweza kutunza ukimya. Sababu kwenye hasira inafanyaga mtu uongee maneno ambayo haukufikiria. Hasira inafanyaga uongee maneno kwa ajili ya kutoa ule uchungu ndani mwako. Lakini mara nyingi sana maneno ambayo watu wengi wanaongea kwenye hasira yanakuwa maneno mabaya, yanaenda kuharibu zaidi kuliko vile ambavyo angekaa kimya. Sikia nikwambie, hasira yako ukikaa kimya inaweza ikakutunza, inaweza ikaepusha vitu vingi sana, inaweza ikaepusha moto ambao ungesababisha yani hatari kubwa sana. Wakati unakaa kimya inaweza ikarudisha utulivu wa pale ambapo kungewaka moto, pale ambapo kungekuwa shida kubwa zaidi. Jifunze kujizuia wakati wote ambapo unasikia moyo wako umeumia. Jifunze hicho kitu ya kwamba kaa kimya. Kuna mama moja hivi alikuwa kwenye hasira kubwa sana, alimkasirikia mume wake. Kwa hiyo walikuwa wanaambiana maneno, walikuwa wanajibizana, wanaambiana maneno machungu. Sasa yule mwanamke kwenye ile hasira akaambia mume wake, akasema, kwanza yule mtoto sio wa kwako, nilimzaa na mwanaume mwingine. Huyu mwanaume sababu naye alishindwa kujizuia kwenye hiyo hasira, amesikia maneno ambayo ule mke wake ameongea kutokana na hasira, Alichukua panga hapo hapo akaenda kukata, akamchinja yule mtoto kama mnyama hivi. Unaona kitu ambacho hasira inaweza kusababisha. Yaani badala ya kukaa kimya ili mambo yasichafuke zaidi, ili mambo yasiharibike zaidi, wakati unaongea ukiwa kwenye hasira, jua ya kwamba mambo yanaharibika zaidi sana. Ndio maana nakushauri mpendwa wangu, ukijisikia tu ya kwamba moyo wako una uchungu, ukijisikia umekwazika, ukijisikia kabisa una hasira, na kushauri kwa upendo wa Kristo ya kwamba kaa kimya. Wakati uko naongea na mtu ambaye hataki kuelewa, uko naongea na mtu ambaye iko nafanya ushindani, anatafuta yeye ndo ashinde, yeye ndo awe na haki. Yaani mimi nakushauri ya kwamba usipoteze muda wako, usipoteze energy yako kuanza kuongea sana, kutafuta kuelewesha mtu ambaye hana lengo ya kuelewa. Unajua mnaweza mkawa na mawazo tofauti, yaani unaongea wazo ambayo inakuwa tofauti na ya mwenzako, lakini mkiwa na lengo ya kueleweshana, hapo unaweza kuongea. Lakini wakati uko naongea wazo tofauti na yule mwenzako, yeye iko nafanya ushindani, iko natafuta mimi ndo nitakuwa tu na haki hapa, mimi ndo nina haki tu hapa, mimi ndo nitashinda. Yaani usipoteze muda wako kuongea, sababu yule mtu hakuna kile ambacho maneno yako itamsaidia. Kwa hiyo sasa, ili usipoteze muda wako, usipoteze nguvu yako, wewe acha, wewe mwambie basi umeshinda. Wewe acha kwamba poteza haki yako, poteza kwamba wewe haujui, wewe jifanye mjinga tu ya kwamba wewe nyamaza. Lakini ukianza kubishana, ukianza kuongea sana na mtu ambaye yani yeye ana lengo, yani anafanya mashindano kwenye maongezi, hakuna. Sasa wa hivyo ni kumwacha kwamba umwachie tu yeye, wewe basi umeshinda, wewe una haki, wewe ndio unajua, wewe ndio kila kitu, wewe ndio champion. Yani mpe haki zake, lakini usipoteze muda wako kuanza kubishana naye. Ndio maana wakati unaongea na mtu, jua kwanza mnaongea mnatafuta nini, yani conclusion ya maongezi yenu itakuwa nini. Ukiona tu ni mabishano ya huyu kutafuta mimi ndo mshindi na huyu mimi ndo mshindi, mimi nakushauri ya kwamba kaa tu kimya, kaa tu kimya ili usipoteze energy yako bure. Unajua kuna wakati unajikuta kwamba wamekuvunjia heshima, wamekukosea adabu. Nikwambie, wakati umeona mtu ya kwamba amekuvunjia heshima, amekukosea adabu, mimi nakupa ushauri ya kwamba kaa kimya, sababu wakati utataka kujionyesha, utataka kujitetea, utatafuta ile heshima kwa nguvu, kwa maneno, utaipoteza zaidi, utavunja, utapoteza hiyo nafasi yako zaidi sana. Mfano, mtu utaona wewe ni kiongozi, wewe ni chief kwenye sehemu fulani, kwenye company, alafu mtu wa chini yako amekuvunjia heshima, amekukosea adabu kwa namna fulani. Nikushauri ya kwamba usianze kusema haujui kama mimi ndio chifu hapa, haujui kama mimi ndio bosi hapa, haujui kama mimi ndio kiongozi hapa. Hapo unakuwa umeharibu. Yaani ni bora ungekaa tu kimya, lakini usianze kujitambulisha kwamba mniheshimu sababu mimi ndio fulani, sababu mimi ndio nina uwezo fulani. Hapo unakuwa umeshuka ile heshima ambayo ilikuwa inabaki ile kidogo, unakuwa nayo umeimaliza, umeivunja kabisa. Ndio maana ukiona tu sehemu ambayo watu hawakuheshimu, yani ni bora sana kuondoka hapo kimya kimya na usikae kurudi hapo. Kuna msemi mmoja nasema kwa French, nasema il faut quitter la table quand le respect n'est plus servi. Yani wakati uko kwenye meza hivi umekaa na watu ukaona ya kwamba hata kama wakakufanyia mazuri gani, lakini wakikufanyia yale mazuri bila heshima, yani nikwambie yale mazuri potezea, achana nayo. Hata kama ni mamilioni mtu amekupa, lakini anakuvunjia heshima sababu ya yale mamilioni, mimi nakushauri achana, ondoka hapo kwa ukimya kabisa, ili heshima yako, personality yako ibaki hapo hapo. Heshima ya mtu ni zaidi ya pesa, heshima ya mtu ni zaidi ya utajiri. Kwa hiyo linda heshima yako kwa ukimya. Katika ya maisha tumezungukwa na maadui, tumezungukwa na watu wenye wivu, tumezungukwa na watu ambao wanasubiria kushindwa kwetu, tumezungukwa na watu ambao anatafuta maneno yako ili kwenye yale maneno aweze kutoa mabaya na akuchafue. Sasa ukigundua ya kwamba kuna watu wenye wivu wamekuzunguka, wako na kuangalia, wako na kusubiria, mimi nakushauri ya kwamba kaa kimya, sababu ukimya wako utawachanganya wale maadui zako. Ukimya wako utawachanganya wale ambao wako Wameweka mitego kwenye njia yako, wanatafuta tu maneno yako. Yaani kwenye maneno unaweza ongea maneno 10, lakini watatafuta tu kosa kwa yale maneno. Hata kama umeongea mazuri, watatafuta tu kosa. Wanaweza wakajaji sauti yako, wanaweza wakajaji namna ambavyo ulikuwa, yani matendo yako, ulinyosha kidole. Yani mtu wa wivu anasubiriaga tu kile kenye utaongea. Sasa ili usimpe hiyo nafasi, usimpatie, yani usiangukie kwenye shimo ya maadui zako, ni wewe kwamba ukae kimya, acha wasubiri, acha wapige makelele, acha wakutukane, acha waseme yote ambao wanaweza, lakini wewe mtu mkubwa, mtu wa heshima, usipoteze heshima yako au usianguke kwenye mtego wa maadui zako katika kuongea. Kaa kimya, kaa kimya. Yaani ukigundua tu kwamba kuna watu fulani wanakutafutaga, kuna watu fulani wanakuchimbia, wanakuprovoke, wanasema ili ujibu, yaani unatakiwa ukae kimya, kaa kimya. Yaani watachoka na mwisho watakuja kuambia, I say wewe tumekusaluti sababu namna ambavyo tumekutafuta tumekukosa kwa ukimya. Yaani respect, tunza. Wachanganye maadui zako kwa kukaa kimya. Wenye wivu acha waongee tu, lakini wewe kaa kimya. Muda gani unatakiwa ukae kimya? Ni wakati mafanikio yako yanaongea. Wakati umefanya kitu ambacho kimekutambulisha, umefanya kitu ambacho kila mtu ameona ya kwamba umefanya vizuri, umefanikiwa kwenye jambo fulani, umefanya kitu kikubwa ambacho watu wote wanasema wow. Yaani nakupa ushauri wa upendo kabisa, yaani usiongezee maneno zaidi ya yale ambayo mafanikio yako yanaongea. Mfano, wakati umefanya kitu moja hivi ambacho watu wote wameappreciate, watu wote wanakuambia congratulations, yani neno ambayo unatakiwa useme tu ni kwamba mimi nashukuru na mimi nashukuru Mungu kwa yote. Ukianza kuongezea, unajua mimi nimefanya hiki, mimi ndo nimefanya hiki, mimi ndo nimefanya hiki, au mimi unajua mimi ndo unaanza kuongelea yale mafanikio yako, unakuwa umeharibu thamani ya yale ambayo umefanikiwa. Acha watu waongee kwamba wewe una akili sana, lakini wewe usiongee. Acha watu waseme ya kwamba wewe ni mtu mzuri, wewe kaa kimya. Acha watu waseme kwamba umependeza. Usikae hapo unaanza kusema hey, mimi nimependeza, mimi niko best. Unakuwa umeharibu kile kizuri ambacho watu wengine wameona, wametambua wenyewe wamesema ya kwamba ni nzuri. Sasa wewe unapoongezea tena maneno kwa zile congratulations, unakuwa umeharibu. Unajua, mtu mkubwa ni mtu ambaye una uwezo ya kuishi kawaida wakati ambao umefanya vitu vya ajabu sana. Una uwezo ya kuwa tu kawaida wakati watu wengine wanakuona mtu wa special, wanakuona mtu wa hatari sana, lakini wewe unaishi tu simple. Yaani nikuambie, ukiwa na hiyo spirit, wakati umefanya kitu kikubwa, dunia nzima inakuongelea, lakini wewe unafanya vile kama hauoni, unaona tu kawaida. Yaani utafanya makubwa sana hapa duniani. Wakati watu wanakuongelea sana kwamba wewe ndio champion, wewe ndio unajua sana, wewe kaa kimya. Wakati watu wanasema wewe ni mrembo sana, na wewe usiende hapo unaanza kusema hey, mimi ni mrembo. Wakati watu wamesema umependeza, uko smart, na wewe usiongezee kwamba mimi niko smart, utaharibu. Watu wamesema kwamba nyumba yako ni nzuri, kitu chako ni kizuri, wewe unafundisha vizuri, wewe ni mhubiri mzuri. Yaani nakushauri ya kwamba usiongezee kwa yale maneno. Wewe jitambue tu ndani ndani na baki kimya, meza ile kwamba mimi ni mzuri, mimi niko best. Lakini ukiongea unakuwa umeharibu, na wale ambao walitambua ule uzuri wanaweza wakasahau, wanaweza wakaanza kutafuta mabaya katikati ya yale mazuri. Sababu gani? Uliongea. Mafanikio yanajiongelea yenyewe. Yaani ukifanya kitu kizuri chenyewe kinaongea. Yaani acha mafanikio yako yaongee, matendo yako yaongee, pesa zako ziongee, uzuri wako uongee, mahubiri yako yaongee. Yaani yale ambayo unafanya ya kuongelee, wewe uko unafanya tu, lakini acha matendo yako, acha matokeo ya matendo yako yaongee. Alafu jambo la mwisho, wakati gani unatakiwa kukaa kimya?
Usiongelee mipango yako, usiongelee project zako kwamba mimi nataka kujenga nyumba, mimi nataka kufanya hiki, mimi nataka kusafiri, mimi nataka kununua hiki na kile, mimi nataka kuwa mtu fulani. Yaani unapoanza kuongelea project zako tu, ujue kwamba umepunguza nguvu ya ambayo ingefanikisha zile project. Watu wakubwa ni watu ambao wanafanya vitu kimya kimya, na vile vitu ndio vitakuja kuongea kwa nafasi yao, kama vile nimesema kwenye hii pointi ya juu hapa. Watu wengi wamefeli kwenye mipango yao sababu waliyaongea mahali ambapo sio pa kuongelea, waliongea kwa muda ambao sio ya kuongea. Mpendwa wangu, ukitaka mipango yako ifanikiwe, wewe fanya kimya kimya, usiyaongee kwa watu, sababu wengi ambao watasikia yale mipango yako, kati yao kuna wale ambao hawakupendi na watafanya juu chini ili mipango yako isiweze kufanikiwa. Wengine watakuvunja moyo, wengine watakupa ushauri mbaya, wengine watakwambia kwamba hauwezi. Sasa wewe wakati unajua kwamba nina mpango fulani, nimeomba kwa ajili ya huu mpango, enda action, na huko nyuma watu watakuja kuelewa, wataona yale ambao ulifanya. Hawataelewa namna ambavyo ukimya wako ulikuwa kwenye matendo. Jifunze kutoongelea mipango yako, acha mafanikio yako yatakuja kuongea. Mungu wa mbinguni akubariki sana na akuwezeshe kujua muda gani unatakiwa kuongea na zaidi sana muda gani unatakiwa kukaa kimya. Na kuomba kwa upendo na kwa unyenyekevu mkubwa, sambaza hii video kwa rafiki, kwa mpendwa, kwa ndugu, inaweza kumsaidia. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Ninakupenda sana, ninakuomba kwa moyo wa unyenyekevu, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yangu. Ni support tu kwa kusubscribe na unabonyeza ile kengele pale, ili wakati wote nikipost video mpya basi uweze kupata notification na uweze kubarikiwa na hiyo video. YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online, na kwenye Facebook naitwa Bienvenu Wanzire. Ninakuomba uweze kunifollow. Kwenye TikTok naitwa Bienvenu Wanzire 31 au Bienvenu Wanzire 31. Kuna video nyingi, mambo mengi sana ambayo yatakusaidia ukiweza kunifollow. Heshima kwako.